Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. For every man shall bear his own burden. Let him that is taught in the word communicate unto him that teacheth him in all good things.
Ndio anamalizia hapo 6, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake
Him who is taught, let him share to his teacher in all good things.
katika mema yote. Ndio si kwa mema tu, hata katika mabaya pia.
Not only in good, even in other sides.
Umeshindwa jambo, ushirikishe mkufunzi wako.
When you overcome, share very well.
Una amani, ushirikishe mkufunzi wako.
When you don't have peace, share very well.
Ndio watu wamefika hata wamepigana,
That's why people have got to fight.
na pengine yale wanapigana nayo hata
Maybe
angeshirikisha wandugu,
whatever they are fighting,
wangefundishwa, wangeokoka.
they would have been taught.
Lakini wameishi na hila.
But they've been living pretendingly.
Wakitoka huku nje wanacheka, hata wakitoka kanisani humu wanashikana mikono, lakini wakifika huko nyumbani hakuna amani, na wanakaa kama wenye amani.
When they come outside, they are laughing. They come to church holding their hands, but get to their home, no peace. And they live as if they have peace.
Haya ambayo yanawatenganisha leo au yanawafarakanisha leo, yanawafanya hata mpigane leo.
What is separating them today? What is disintegrating them today? What is making them fight today?
Jirani ninyi kama mngeshirikisha majirani,
If you would have shared to your neighbors,
pengine mngeokolewa kitambo.
you would have been saved a long time ago.
Lakini umeishi maisha ya hila na ndugu yako na dada yako, jirani yako,
But you've been living pretendingly with your brother, your sister, your own neighbor.
na wako ambao lile ambao limekushinda wewe
And there are people, what is overcoming you?
waliokolewa nayo, na wandugu wameokolewa na mambo mengi mengi.
They were saved from. Their brethren here who have been saved from a lot of stuff.
Lile limekushinda wewe, kuna dada pale aliokolewa nalo, lakini hata apewe kukufundisha,
What is overcome you, one has been saved from. But for him to be given to teach you, normally,
siwe basi amekufahamu upungufu, umesema upungufu wako,
he has known your limitations.
hata aseme dada, hili ukitaka kushinda ni uende hivi na ufanye hivi na ufanye hivi.
And say, truly, sister, if you want to overcome this matter, do this and do this and do this.
Haleluya. Siku hizi kuna elimu nyingi nyingi nyingi.
Hallelujah. Nowadays, there's a lot of education.
Kwa watu kutopenda Mungu kuna elimu nyingi nyingi zinatatiza vijana, kwa wasichana, kwa wamama, elimu nyingi nyingi ziko humu.
People not loving God, there's a lot of boys, girls, men and women.
Haleluya.
Hallelujah.
Elimu nyingi ziko humu.
A lot of knowledge around here.
Kwa watu kukataa Mungu
People rejecting God.
kuna elimu nyingi nyingi sana.
There's a lot of skill around. Should you follow them?
Ukizifuata Yesu hafanyi kazi.
Jesus won't work.
Zinapinzana na imani.
You're opposing the faith.
Zinapinzana na imani.
It's contradicting with the faith and contradicting with the faith.
Zinapinzana na imani. Elimu hizi zinapinzana na imani.
These knowledges are contradicting with the faith because knowledge and skills,
Maana ni akili, ujuzi. Ujuzi unapingana na imani.
the skills will never agree and concur with the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Elimu nyingi sijui zinatoka wapi humu.
A lot of knowledge, I don't know from where,
Kwamba mtu hata ametunga mimba tu leo, hata asioshe vyombo, asifue nguo za mumewe, asipikie mume, maana mimba itaharibika, sijui itakuwa.
that one has conceived today, not to wash the utensils, not to wash the clothes, not to cook for the husband, because the pregnancy will be corrupted.
Hizi elimu mnazitoa wapi hizi?
Where do you get this knowledge from?
Hii tulizaliwa hata mama ameenda shambani ndio afike nyumbani na mimba yake imekomaa, anazaa akiwa ametoka shambani.
We were born at a time our parents are in the farm. She would give birth from farm.
Na ndio sisi tuko hapa leo.
And that's why you're living even today.
Hizi elimu mnazitoa wapi?
Where do you get this knowledge from?
Haleluya.
Hallelujah.
Za mtu tu nyumba, mimba ni ya mwezi mmoja, hata usioshe vyombo, usikoroge uji wa mume, hata ni huyo mume afue nguo.
A pregnancy only 1 month. Don't work. The husband to wash clothes.
Haleluya.
Hallelujah.
Apike yeye.
Let him cook. What?
Haya yote yanakuja kwa watu ambao wamekataa Mungu.
All this is coming to people who have rejected God.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu ambao wamekataa Mungu.
People who have rejected God.
Watu wanaoishi kwa hila, walio na njia za giza.
People who live pretending, who have dark ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Elimu hizi mkiwa nazo hizi, ndio mtaona hamuingii katika wema wa Mungu.
This knowledge, once you have them, that's why you see, you will never get to the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukienda hapa Giriamani hapa ndani, maisha yale ya kwanza yale
And should you go to the Giriama land, the first life,
kabisa.
very first life.
Sasa kuna faida gani basi kama ni kuzaa?
Now, what is the significance then?
Kumekuwa mashaka,
Giving birth is a problem now.
kumekuwa huzuni.
It's now sorrows in the village. Okay.
Sasa ndugu aache kwenda kazini akukorogewe uji, akufulie nguo nini?
Now, a brother not to work and prepare you porridge, wash your clothes,
Maana sasa bado asiende ofisini au asiende kazini sasa, ili akupikie wewe, akufulie nguo nini.
because they should not go to work now. For him to cook for you, wash your clothes,
Tena ukizaa ndio tena ndio kazi sasa, ndio kabisa sasa.
and then when you give birth now, he is so busy.
Sasa ni achukue leave tangu mimba imeanza mpaka utakapo
He has to take the leave for more than 9 months.
Pendeni Mungu, mumeacha Mungu hapa akili zenu.
Love God. You've forsaken God and following your understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama wa Odiwa yuko wapi?
Where's Pastor Diwa's wife?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo amezaa watoto wake kwa imani na hana yaya.
She has begot all her children by faith.
Wadada wakija, mtoto ametoka kitambo, anakata mwenyewe tovu yake, anafunga
When midwives come, she has already given birth, cut the cord.
anasema Yesu pake pake inya choma ber.
She says, praise God.
Huyo mama huyo ana ushuhuda huyo.
That mother has a testimony.
Watoto wake amezaa mwenyewe peke yake.
Her children given birth alone. I don't say midwives not to be there.
Sisemi wakunga wasiweko, lakini hizi elimu zingine hizi, mimba ya mwezi mmoja ni mwezi miwili, usioshe vyombo, usifue, usifanye nini.
But some knowledge is here. 1 month, 2 months, you should not work. You should not squat.
Tabia gani hii? Sawa.
Which conduct is this?
Wengine wanazaliwa, mimi na brother yangu alikuwa anaitwa Mwanjirani, alizaliwa njiani.
I have my brother. He was called Manjiram. He was born on the road.
Mama yuko safarini na amebeba mizigo njiani.
My mother was traveling, carrying luggages on the way.
Mwanjirani, mkubwa wangu
My elder brother,
anaitwa Mwanjirani,
called Mwanjiran,
yani njiani.
born on the way.
Manjira, njira, njira kwetu ni njia.
Mwanjiran, the road, that is.
Sasa ng'aa, yani alizaliwa njiani.
Now, one born on the road.
Ndio mtaona shetani anawatesa na udhaifu wa kila aina, udhaifu wa kila aina, ili hii imani yenu itimie ya kwamba lazima utumikiwe.
That's why the devil bring you so many things. The devil will enslave you.
Ndio utaona hii miili yenu inakuwa mgonjwa kila saa.
That's why your bodies are ill every time.
Maana waona nikiwa mzima ndugu ataona mimi ni mzima.
Because you think when you're well, the husband, your back will get to pains, your stomach will be upset,
Utaona migongo itauma, tumbo hazitakuwa na amani, ili hii imani yako hii itimie.
for your faith to come and be fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Ocheng,
Pastor Cheng,
wewe ulizaliwa njiani au ulizaliwa nyumbani?
were you born on the road or where?
Mama akiwa ametoka kubeba na mzee Zia pengine alizaliwa mama ametoka kwa zia kuchota maji.
And Pastor Zia, maybe
Maana hapa kwetu ziwa la maji.
normally a pond of water.
Usione hao wana historia hao.
Don't see these people, they have a history there.
Sawa mzee, keti tu. Majina mengi tunapewa kwa jinsi ya watu walivyozaliwa.
We are named upon the way you were born.
Na hizi elimu zenu ndogo ndogo hizi.
And your little knowledge here.
Mtu akiwa na mimba asiwe na upendo nyumbani.
When one is pregnant, never to have the love.
Mlitoa wapi hizi elimu hizi?
Where did you get this knowledge from?
Haleluya!
Hallelujah. What?
Upendo uishe ndani ya nyumba, wa kupika na kila kitu.
The love to end in the house. Want to cook everything, the husband.
Mimi nitawaambia kweli, Baba Mission alikuwa akisema mimi ni kama umbwa ni dia la mjini.
I'll tell you the truth. The founder father used to say, I'm like the dog of the city.
Naonya kila dia la mjini, hata unyasi wafanya hivi.
The dog in the homestead, even a
Woo, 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 woo.
leaf is wagging, it will bark.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtaletewa wajakazi ndani ya nyumba sasa.
That's why midwives will come in the house now.
Mtaletewa.
Maiden servants will come in the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu katika fahamu zenu mmekataa Mungu.
Because in your know-how you've rejected God.
Katika fahamu zenu mmekataa Mungu.
In your know-how you rejected God.
Huko ni kukataa Mungu kote huko.
It means you're rejecting God, all that. What?
Ndio mimi huona vijana wa siku hizi.
I normally see young men today.
Nilisikia jambo nikaona, na ni kweli nimewahi kuliona mimi.
I listen to something.
Tunasema wasichana siku hizi wana elimu gani?
I say girls nowadays, what's wrong with them?
Mimba tu, hata ni wiki mbili, mwezi mmoja.
A pregnancy, only 2 weeks, 1 month.
Nasema niliambiwa nisioshe vyombo, nisipige deki nyumba,
You say, I was told never to wash, never to mop the house, okay?
nisibadilishe mtoto napukini.
Never to change the child napkin maybe.
Mtoto asibadilishwe napukini, ni kazi ya ndugu afanye.
The child never to be changed the napkin. This is the work of the husband to do.
Wewe ni kunyosha miguu tu.
You are just there with your legs.
Ndio uzazi ukija unakuja watabu, maana huku wana mazoezi humo ndani.
That's why the giving birth, you are full of problems.
Ndio maana kila saa ni visu, maana hakuna practice.
That's why every time you are being operated. Because no practice.
Haleluya.
Hallelujah.
Mna elimu ambazo si za haki.
No, no, no. It's not right for you to do that.
Ndio mnakuwa vikwazo ndani ya miji yenu.
That's why you're offending people in their homes.
Na haya yote ni maisha ya hila haya.
And all this guileful life, they know how has rejected God.
Fahamu zimekataa Mungu. Utaona mtu mke kupikia ndugu, mume awe na njaa mpaka jioni.
You'll see a woman cooking for their husband, the husband to be hungry the whole day.
Maana yeye kule kupikia tu mumeo,
Because just cooking for your husband, okay?
na majiko ya siku hizi unaliwasha tu gedee, ni gasi basi.
And normally we have the cooker nowadays, but that is difficult to you.
Ela hiyo kazi nayo ni ngumu, ni yeye akupikie wewe.
Let him cook for you as a woman.
Nawe utakaa na njaa.
You'll stay hungry.
Nitapika yangu mwenyewe nile nishibe.
I'll cook my own.
Kaa na njaa yako na mimba yako.
You stay with your hunger.
Haleluya. Hizi elimu wazitoa wapi?
Hallelujah.
Kwa wamama humu humu.
Where do you get this knowledge from?
Haleluya.
Hallelujah. What?
Hapana.
No, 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 no.
Mnakataa Mungu kwa nini?
Why are you rejecting God?
Na chuo kinasema wana wa Israeli hata kabla ya kunga wajaja watoto.
And the Bible says for the Israelites, before the midwives came,
Maana huyo mtoto mwenyewe amechezeshwa, amefanyiwa kazi hata ni hiyo siku haijafika,
because the child has been shaken and shaken, it's only the day waited, okay?
Misuli imezoea kazi.
The muscles have stretched.
Lakini msuli ambao umekaa hivyo tu haujanyoroshwa nyoroshwa, ndio maana hata hakuna njia.
But relaxed muscles.
Mungu alete mtoto tena hakuna njia kivipi?
That's why you are told no way out.
Maana ni misuli imekauka.
The muscles are just rested.
Misuli imekauka na mafuta yake hivyo hivyo.
The muscles are just stuck here with the fats.
Haiko flexible.
Not flexible.
Ulikaa tu kunyosha miguu upikiwe na nini.
You just stayed in a comfort zone.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacheni akili.
Forsake your understanding.
Hiyo ni akili, lakini mwaminini Mungu.
That is your own understanding. Believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwapokea vibaya elimu zingine, si kwamba mwafundishwa hivyo.
You are receiving wrongly. It doesn't mean you are taught that way.